Wanahangaika kuchunga mbuzi, watu wanahangaika, mimi nawashuhudia kwa macho yangu, wanachukua majani sehemu mbali, wanayaleta Micheweni mpaka mbuzi ashakuwa wa kuuzwa. Wewe unaenda kuwachukua mbuzi wale na kuwauza tena, mbuzi wawili tena. Basi mimi siku nyingi nilikuwa nikikusaka tu, unasikia we? Siku nyingi nilikuwa nikikutafuta kwa sababu kumbe kazi yako ukishakuiba mbuzi unawachinja kabisa, unakwenda ukiuza konde.
Sijawahi kuiba. Sijawahi kuiba mbuzi mie, kankuja nichukue.
Sasa basi, unasikia wewe nisikie.
Ndio.
Sasa utakwenda kunionyesha hao watu ambao unawauzia we mbuzi wa kuiba.
Mheshimiwa,
Ushanisikia? Utakwenda kunionyesha wale wote ambao unawauzia mbuzi wa kuiba. Umesikia we kijana?
mimi sijawahi kupeleka mbuzi hata siku moja.
Ndo leo, ndo umeanza leo, si hujawahi kupeleka, ndo umeanza leo.
Hata siku moja sijawahi kupeleka.
Ushasikia hivyo? Ndo leo ndo ya kwanza, ndo kawaida ya mwizi. Kila siku ukimkamata anasema yeye hajaiba. Kwa hiyo leo ndo siku yako ya mwanzo, na mbuzi wale utakwenda tupeleka wapi ulipo kwenda kuwaiba. Na kila siku utakwenda kutuambia nani ambaye unamuuzia huyo mbuzi. Kwa sababu kikawaida yako unachinja kabisa, baadaye unakwenda ukiuza.
Mheshimiwa, sijawahi sifanye miaka
We huna hata huruma. Unaona watu wanavyohangaika? Eti wewe
kama nikijua singefanya hivyo mie.
pumbavu mkubwa.
Kama nikijua mimi singelifanya mheshimiwa mambo hayo mie. Kaniambia kama nitachukua wingu, kaniambia nitachukua meno.
Sema wewe, mbuzi umewaiba wapi hawa mbuzi wawili? Basi unamdhulumu mtu ambaye kila siku anachukua majani kutoka maeneo mbali kuyaleta Micheweni.
Kasema
Haya, nyanyua uso. Ehe, mbuzi kama wale kiasi gani?
kaniambia kama ni 160,000, kaniambia atanipa zangu 30,000.
Wote wawili, au sio? Ala,